Diamond ndio namba moja.
Sasa msanii namba moja unaimba nyimbo za mapenzi kila siku?
Sasa akaimbe nyimbo ya kukuliza ya vifo.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamee sisi jamani.
Hapa patamu hapo.
Huwezi kufanya kazi nzuri bila kupingwa, hakuna. Kwa hiyo mimi naamini Diamond mawazo yake mwenyewe ndiyo yanayofanya kazi. Ndio maana unaona tokea huko alipotoka, tokea huko sijui nenda kamwambie moyo wangu nini, yale yote ni mawazo yake mpaka yamemfikisha pale. Na ukiangalia Diamond ndio mtu wa kwanza kutoka hapa kwenda kufanya kazi na watu wa nje.
Ng'ambo.
Ng'ambo. Wengine wote walikuwa wanaita miausho tu, walikuwa hawafanyi kazi inayotakiwa bwana.
Wale wasanii wengine.
Wasanii wengine walikuwa miausho wanawageza tu wale, lakini Diamond amejitoa. Diamond ndio, kama unakumbuka ile nyimbo number 1, nani alianza kupiga mziki shooting kwenye boti? Nani kama sio Diamond? Diamond bana anafanya kazi zake kiufanisi. Hakuna mtu anayekwambia kitu ambacho wote Diamond sio mfanisi, Diamond hivi, Diamond hivi, hakuna. Mimi nakataa, mimi namjua. Tena namjua vizuri yule kijana, anafanya kazi inayotakiwa. Hao machawa wanakosa ufanisi wa kuweza kumshauri Diamond. Uwezi wewe, huna mawazo, unataka umshauri mtu kama yule mwenye mawazo lukuki, atakubali wapi? Unaona mwana mjinga yule. Ndio maana wengine wanafikia mahali wanakimbia wenyewe, hao wengine wao wenye miili mikubwa hao wananyanyua nyanyua vyuma, mziki na vyuma wapi na wapi. Shai kumuona mwanamuziki bouncer?
Sasa nani bouncer sasa?
Bouncer si huyo Harmonize.
Bwana mzee wangu.
Ndio bouncer, ndio sisi mwili mkubwa, mwili nyumba, akanyanyue vyuma bwana. Mziki wapi na wapi bwana, mziki laini. Ndio maana ukaambiwa mziki laini sio ugomvi. Wewe kwani mziki unapigana hapa? Mziki unashika mic, mic hata kilo 2 haina. Kwa hiyo mimi ninachokwambia, Diamond atabaki kuwa Diamond. Yaani ndani ya Tanzania hii wa kumzidi Diamond bado hajazaliwa.
Tembo bwana, tembo.
Mimi nakataa, kashindwa kakaangu. Kashindwa Alikiba, hata kuna nani atakayeweza? Alikiba ndo tulikuwa kidogo tunaona anaweza akaleta upinzani na Diamond, lakini mambo yamekwenda sivyo. Alivooa tu biashara ikaisha.
Diamond namba ngapi kwenye game mzee wangu? Unampa nafasi ya ngapi Simba kama Simba?
Simba ndio namba moja. Namba moja inaga mwenzake, ukiongeza ingine tu ushaibadilisha jina, sio namba moja tena. Ukiweka mbili pale 12. Umeona? Kwa hiyo moja inabaki moja, hata ukitia sifuri pale itakuwa 10. Lakini namba moja inabaki kuwa moja. Kwa hiyo Diamond namba moja. Hakuna kitu kingine chochote, au wataongea watafanya nini, Diamond ndio namba moja.
Sasa msanii namba moja unaimba nyimbo za mapenzi kila siku?
Sasa akaimbe nyimbo ya kukuliza ya vifo. Amekuwa Remi yule. Lazima aimbe nyimbo ya mapenzi kwa sababu mapenzi ndio yametawala dunia. Wewe una mpenzi? Kuna mtu asokuwa na mpenzi hapa?
Hamna.
Lazima tuimbe kitu kinachowagusa Watanzania.
Sasa nyimbo za mapenzi zinagusa kweli?
Nyimbo za mapenzi zinagusa. Hata mimi na uzee huu hapa bado nina mpenzi na ninayajua mapenzi. Unaona?
Wasanii kila siku wanaimba nyimbo za mapenzi. Sasa watoto wanajifunza kitu gani hapa? Kwa sababu nyimbo za mapenzi zinakuwa hata maadili hamna.
Nakumbuka tulivyokuwa wadogo, tulikuwa tunasikia kina Dr. Remi akina nani walikuwa wanaimba nyimbo za maisha, si ndio? Mpaka wanakufa hata magari hawana. Lakini hawa wanaoimba nyimbo za mapenzi wanamiliki majumba makubwa, magari makubwa. Nyimbo za mapenzi ndo zinalipa babu, mapenzi yanalipa.
Sasa magari makubwa yako wapi, kama yale ya Mondi au?
Kama ya Diamond
Sasa yale salikopa kule ng'ambo.
Hao maneno yao tu, kukopa kakopa haya, kakopa kamkopa nani?
Sasa wewe ndinga, ukiangalia ndinga za Mondi.
Kwani gari bei gani? Na Diamond anapata bei gani? Diamond anapata bei gani? Na wao mbona hawaendi kukopa? Hawataki kukopa. Utakopeshwa kama una kitu? Wewe hujasikia mtu anakopeshwa kama hana kitu? Kukopa uanze kuwa nacho ndio utakopa. Mimi ukiniambia Diamond anakopa, naweza nikakubali anakopa, lakini anakopa shilingi ngapi?
Anakopa kwa ajili ya nini?
Wapo watu ambao wanamsema sana vibaya Diamond Platnumz. Kwa nini?
Watu mara nyingi sana kwenye maisha ukishakuwa na kipato au mambo yako yanakwenda vizuri, kusemwa ni kitu cha kawaida. Huyu atasema hivi, huyu atasema hivi, atasema hivi, kutokana na nini? Mifumo ya maendeleo yako ambayo unaokwenda. Kama ukiumba watakusema na ukipata watasema, kwa sababu wao wanapenda kumsema kutokana na kipato chake na kutokana na mziki wake na kutokana na mara nyingi sana mtu kishakuwa na kipato lazima usemwe. Ndio namsema kwa tatizo ni hilo, kwa sababu Diamond anakwenda vizuri na hata mtu unaofanya vizuri huwezi ukakosa maadui, lazima maadui wawepo nao wakusakame huyu hivi hivi, lakini Diamond yuko vizuri. Wengine wanamvumisha yuko kwenye sijui kwenye Freemason, si ndio? Wapo wengi wanatangaza
Kwamba kajiunga kule kijana kajiunga.
kijana yuko Freemason kajiunga na nini.
Kwa nini mtu akifanikiwa lazima asemwe vibaya? Yaani kwa mfano mzee wangu ukifanikiwa leo lazima waseme vibaya kwamba huyu mzee hapana, mafanikio yake sio ya halali. Mtu akifanikiwa anachukiwa sana. Kwa nini?
Yani mtu akifanikiwa lazima achukiwe, kwa sababu mtu akishafanikiwa kashapiga hatua kubwa, ina maana wengine lazima roho ziwaume. Hata mwingine alokuwa tajiri anajua kwamba naye anasogelewa kutokana na nafasi alokuwa nayo, hapendi. Ina maana sasa lazima roho iwaume. Na maana kama mtu alofanikiwa sawa na mtu yule anaokufa. Mtu akishakufa, si unasikia bwana, mwingine anasema amerogwa, mwingine atasema hapana alimpiga mtu fulani, mwingine atakwambia hapana yule bwana yule buga, yani kila mtu atasema la kwake, lakini usimekufa. Na wewe vivyo ukiwa tajiri lazima watu, kila mtu atakwambia maneno yake, kwa sababu ni tajiri. Lakini wewe ushakuwa tajiri, ni tajiri lakini kila mtu atasema lake, kwa sababu utajiri wako wengine wanachukia, unaona, kwa sababu wananuna.
Wananuna.
Sasa kisha chukia na kisha nuna, lazima ingie kwenye mifumo hiyo. Atakwambia huyu bwana, yule bwana sio mtu mzuri, bwana mtu yule yuko hivi, basi kila mtu atasema maneno yake. Lakini kinachofanikiwa wewe maendeleo yako, naangalia mfumo wa maendeleo yako, kwa sababu na vitu kama hivyo vya kusemwa visikuumize sana, kwa sababu kila Mtanzania au kila mtu unaokuwa na maendeleo lazima mtu usemwe vibaya. Uwezo ukasemwe vizuri, hawezi akakusifia. Wapo wanaokusifia na wapo watu wakusema vibaya. Yule anakusifia anakuwa na chuki na wewe, anaamua bwana huyu mtu huyu yuko vizuri tu. Bwana hizi chuki wanajua anamchukia kwa sababu watu maendeleo yake alopata, wengine hawapendi mtu awe na maendeleo yake. Ndio hicho ambaye anasema anaachana nao kwamba huyu bwana wanamchukia bure tu kwa sababu ni maendeleo yake ni mazuri na mambo yake yanakwenda mazuri. Na mara nyingi sana katika maisha unapopambana ujue kuna vita. Maisha ni vita, sikudanganye mtu, yani maisha ni vita. Yani sawa na mtu unapigana mpaka unaposhinda, ina maana ndio maisha ni hivyo hivyo. Utapata tabu, utaanza kwenye tabu mpaka utapopigana, utapofika kwenye raha ndio utakuwa umeshinda. Sasa utaposhinda kuna watu wengine watakuwa wameungana na wale wabaya, lazima watakuwa wafanyaje? Wataingia katika mifumo ya kukuona wewe ni mbaya. Lakini maisha ndugu yangu ni vita miaka yote. Hakuna mtu unofanikiwa wengine wakakufurahia. Wanaofurahia ni wachache, wengine wengi watakuchukia na wengi wengine watakufurahia, lakini maisha ni vita.
Hakuna anayefurahia mafanikio ya mwenzake.
Ni wachache sana kwa wale ambao anaokuwa anafanikiwa, anafurahia mafanikio ya mwenzio, kwa sababu anajua kwamba huyu bwana hata kinunua gari nitapanda, nitaomba lifti, hata akifanyia hivi ataweza akanisaidia. Lakini mwingine hana hilo, yeye anawaza kwamba anaweza hata ukamsaidia, lakini leo bado inamuuma. Unampa kitu fulani lakini leo bado inamuuma, kwa sababu yeye ana asili ya wivu, roho inamuuma kwa sababu huyu anakuwa na maisha haya, basi roho inamuuma kwa ajili ya hiyo hiyo. Ni wivu tu, ni roho mbaya tu alokuwa nayo, mtu alotengenezwa na roho mbaya, basi anakuwa na roho mbaya tu moja kwa moja.
Ukiwa maskini unasemwa.
Na ukiwa maskini unasemwa ndo kabisa, tena unasemwa afu unasemwa na unaonewa na huruma. Wengine wanakuonea huruma humo mwamo, sema da yule bwana, yule bwana. Ningekuwa, mwingine anaweza akasema kabisa ningekuwa na hiki ningemsaidia mimi. Lakini inakuwa ni maneno tu anazungumza. Au mwingine anaweza akasema ni kweli nafsi yake kwa kweli anaweza kawa anasema ningemsaidia. Lakini bwana, binadamu au binadamu hawana wema. Kila mtu ana mifumo yake ya maisha, na maisha ni kweli ni vita. Maisha ni vita. Maisha ni vita. Huwezi ukawa unaishi yani bila kusemwa, kwa sababu kama kusemwa, mtu unasemwa toka ujauzito wa mama, uko tumboni mwa mama yako, lakini watu wanakusema yule sijui kama tazaa, yule si kama hivi, mimba imekaa hiyo sijui. Basi kila mtu ukenda kupima hospitali una tatizo fulani, ukisema bwana labda umeambiwa bwana mtoto amekaa hivi labda, lakini hakuna tatizo, lakini watatengeneza mambo mengine ya kusema kwamba yule mtoto amekaa vibaya, yule amesimamia tumboni, yule nafikiri atapona, yule sijui. Basi kila mtu anasema la kwake. Unapojifungua salama, wale waliosema vile vibaya unategemea watafurahi, kwa sababu lengo lao si ufe. Sasa ukifa ndo watafurahi, sema tulisema sisi. Tulisema sisi tukasema yule hata yule mimba imekaa vibaya, tulisema. Sasa unapofariki Ndio wao wanasema tulisema sisi. Lakini umejifungua vizuri, lazima wanune, watachukia kwa sababu walivyosema inaonekana nini? Ni waongo. Ndio tatizo ni hilo. Ndio asili ya binadamu jinsi tulivyo.
Binadamu wabaya.
Mwanadamu wabaya, wapo wema na wapo na wabaya. Wema ni wachache lakini wabaya ni wengi. Na ndio maana maisha tunasema ni vita kutokana na mifumo hiyo hiyo, kwa sababu una mapambano. Hata uwe shambani utakuwa na mapambano. Kuna nyoka, kuna nini unapambana nao, kuna watu vile vile wengine watakuwa na kusema vibaya, kuna watu na yule hapati kitu pale, yule atafanya yule, yule amepanda nini, yule mbona hajui. Basi hivyo hivyo ukifanikiwa roho zinawauma. Basi ndio mifumo ya maisha tunavyoishi.
Diamond ndio namba moja.
Sasa msanii namba moja unaimba nyimbo za mapenzi kila siku.
Sasa akaimbe nyimbo ya kukuliza ya vifo.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani Mungu tusamehe sisi jamani.
Hapa patamu hapo.